Ndio.
Kwanza ya wale wote naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nimepata bahati mwaka huu nimetimiza miaka 13 na mwezi mmoja na Jumapili moja ya kuingia kwenye ibada bila kukosa hata Jumapili moja, ndugu yangu, nikiwa na afya njema tele, pamoja yote kwa yote nikiwa na afya njema, na unajua Mungu ndio kila kitu.
Ah. Ndio.
Sasa nikiwa kama shabiki ambaye mwenye mahaba na mapenzi na timu yangu ya Simba Sports, mimi napoona kama tunarudishwa ile kizamani sasa hivi, kwa mfano, kwa nini tunarudishwa kizamani?
Ndio.
Mimi nilipata bahati ya kula mkate wa sia dabi. Mara nyingi mtu tulikuwa tunakata tiketi siku ile ile ya mechi, na miaka hii ya karibuni kidogo nikaona mpira sasa unasogea sogea, mtu unakata tiketi siku 5 kabla, siku 4 kabla, unakata ukijua kwamba mechi lazima itakuwa inachezwa.
Ndio.
Lakini sasa naona tunarudishwa kule kizamani kwamba mpaka siku ya mechi, yani wanataka kunirudisha niwe kama Tomaso. Nione hii sasa ndio siku imefika, nimeamka na afya njema, ndio nikakate tiketi, ndio niingie uwanjani. Mpaka sasa hivi imekuwa kama kizungumkuti. Jana nimeona message yetu. Message yetu kama tumeagwa sisi mashabiki. Sasa unapoagwa shabiki, unakuwa uelewi ufanye nini na hamna ile confidence ya kukushawishi wewe kana kwamba uende uwanjani. Yaani kuna kuwa hamna viendo vya kusababisha wewe uende uwanjani. Na hii tusipoenda watani wananyanyua kwapa. Anyway, mimi hilo kwangu mimi halina shida. Sasa nachojiuliza mimi, tarehe 8 sisi hatukwenda uwanja, tarehe 7 tulizuia mazoezi, tarehe 8 hatukwenda kwenye game ya tarehe 8.
Ndio.
Unielewe vizuri.
Nakuelewa hapo.
Timu haikwenda kwenye mazoezi. Sababu ikawa hii watu wamezuiwa, hatukwenda kwenye mazoezi. Sasa hii inachonishangaza mimi, timu jana haijafanya vile vile mazoezi. Sasa kama haijafanya mazoezi leo itaenda kivipi? Hapa ndo kidogo mimi nimepata kizungumkuti kana kwamba yani sielewelewi, yani niko kama nina hangover, sielewelewi kama nayumba yumba. Kwa hiyo pamoja nikiwa kama mzee mwasisi wa Ubaya Ubwela, nasema labda ndio technique ya Ubaya Ubwela, lakini kama mimi mzee wa Pakistani napenda kipigwe.
Ngoja. Ngoja, ngoja. Sawa.
Kikipigwa sawa, kisipopigwa alhamdulillah.
Sawa, pasi, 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 pasi. Kweli wewe ni mwasisi wa Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela umeanza kugeuka, umeanza kutafuna hata wewe pasi milioni. Na umesema tarehe 7 mlizuiwa na mabausa, hamkuingia kufanya mazoezi. Jana mageti yamefunguliwa mapema na ulinzi umeimarishwa, timu haikutokea. Hapo tuanzie hapo. Kwa maana kumbe mnaweza msifanye mazoezi na mkacheza mechi. Sasa kipi kilisababisha mechi hamkucheza tarehe 8? Hapo ndiko maswali yanakuanzia.
Ndio kizungumkuti hicho hapo, ndio sielewelewi. Au hii imekuwa staili ya Ubaya Ubwela? Mwenzako akimwaga ugali basi wewe unamwaga mboga. Yaani sijaelewa mpaka sasa hivi, lakini kama mimi niko pamoja na viongozi, wakisema kipigwe sawa, wakisema kisipigwe sawa, watakaposema hao na mimi ndio nakwenda hivyo hivyo, goma la vivo kucheza kivivo.
Sasa mwisho wa siku ninyi kama mashabiki ambao tayari mmepata fan base, kwa maana tayari mna influence kubwa, mashabiki wengi wa hali ya chini ambao wanawatazama ninyi kama vioo, mara nyingi wanategemea ninyi pia muweze kuwasemea mambo yao ambao wanatamani wafikie kwa urahisi viongozi. Sasa kama wewe pia utakuwa karibu na viongozi au utaungana na viongozi watakachosema chochote, maana mtoe sasa hivi pesa zenu, mechi isipochezwa pesa zenu mtaambiwa baadaye itatumika Simba Day na mtakaa kimia, baada mtaambiwa leteni pesa kwa ajili labda ya mechi yenu dhidi ya Berkane pale Amani Zanzibar, mtatoa hizo pesa zenu baadaye, mtaambiwa haya, hiyo pesa itatumika siku fulani, baada mtaambiwa toeni pesa tutajenga uwanja, hiyo pesa itaenda kujenga ukuta wa pale Bunju. Yaani ninyi mtakuwa tu mnaambiwa alafu mnatimiza, mnaambiwa mnatimiza, na ninyi ndio sauti ya wale wa chini ambao bado hawajapata nafasi ya kusikika kama ninyi kina Pasi Milioni. Mnasemaje kuhusiana na hii kitu ambacho kimetokea? Kwa sababu toka tarehe 15 itangazwe tarehe mpya, Simba hawajatoa taarifa yoyote kwamba kutakuwa kuna dabi. Ikapita tarehe 15, 16 hadi leo 25. Mpaka sasa hivi we mwenyewe unaona kizungumkuti. Je, ndugu yako aliyoko kule na Linjilinji na Nyumbu kule Mtwara, kule Maswa kule Pilelo ndani ndani na kwingineko, wewe unadhani wanafahamu wapi kwamba hii mechi ipo au haipo?
Ndugu yangu Friji Bovu, hamna kitu ambacho mimi kinaniumiza roho kama ninapoona baadhi ya mashabiki wenzangu wanasononeka kwa swala ambalo tunalolipenda. Sisi mpira tunaupenda kuliko maelezo, tunaupenda. Kwa mfano kama mimi situmii kilevi cha aina yote, style yangu mimi ni football.
Ndio.
Sasa ninapoona haya mambo yanafanyika, na haya mambo zamani unajua kulikuwa hayapo.
Ndio.
Haya sasa hivi ndio mimi naanza kuyaona. Mtu unakata tiketi hii, unaambiwa oh, tiketi hii itatumika hivi, hii itafanya hivi, itafanya hivi. Mimi tiketi ya mechi hapa tarehe 8 ninayo.
Na tiketi ya 50,000 nimekata VIP B 30,000. Umeelewa hiyo kitu?
Ndio.
Sasa hapa nakuwa sielewi hawa wakubwa katika mpira hawajui umuhimu wetu sisi mashabiki au wanatuchukulia poa. Yaani sijaelewa mpaka sasa hivi ni kitu gani wanachotuchukulia. Hao wanavyoumia wakaelewe, mimi naumia kuliko wao. Yaani naumia kuliko wao kweli, mimi naumia kweli kweli. Napoona nimepoteza hela na unapoona kipato kilivyo, yani hadi uhangaike pamoja kwamba mimi balozi wa Grant Care Tanzania Limited ndugu yako, lakini sasa ndio unaangalia natoa hii hela. Kwa mfano 30,000 tiketi ni kiroba, ukiongeza 2,000 unapata kiroba cha kilo 25 cha sembe.
Ndio.
Watu wale wanakuwa waelewi kwamba watu tunaumia bro. Mimi hapa nilipo ninaumia na sielewi mpaka sasa hivi inakuwa kwa vipi. Kitu simple, unasema bwana hii mechi hatuendi, watu wanakuwa wanajua mechi hii hatuendi. Kama tunakwenda watu wanakujua tunakwenda.
Ndio.
Hicho ndio mimi ambacho ninachojua. Yaani watu waongee ukweli, watu wakae waelewe. Bro, sisi tunaumia mashabiki, wasione kwamba mtu tunakaa kimya namna hii. Tunaumiza, wanatuumiza nafsi zetu. Kwa nini wasiseme tu bwana hii mechi ipo, hii mechi haipo? Kwa sababu kwa mfano hii mechi iwepo, kwa mfano kama leo. Kwa hiyo watani watakuwa wao wengi kuliko sisi. Yaani timu yetu pale wachezaji sisi tuwe wachache kuliko wale. Haiwezekaniki, hiyo haiwezekaniki. Watu wangetuambia, wangetufunulia bwana, kau kama bwana mechi ligi tumemaliza, wakatuambia bwana ligi tumemaliza. Ligi kama tumemaliza, tumemaliza. Mimi bwana ndio maana waka kuna wakati namkumbukaga sana marehemu mzee wetu Hans Poppe. Mzee wetu Hans Poppe, mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya biba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betu. Angekuwa saizi kashamwaga mboga, wewe ukimwaga ugali naye anamwaga mboga, naye anakuwa ameongea, anakuwa na kauli ile sahihi. Sasa hivi hatujui tuna hengi hengi. Nimeona juzi message wakati tuko Tabora kule, nani tajiri yetu tajiri Mo aliongea kondoo akisema mchungaji anapopigwa kondoo anasambaratika. Kweli ametukuta, yametukuta. Mimi hapa mwenyewe sielewi, niko kizungu vungutu, sielewi chochote kakaangu, niko kuvungu vungutu, sielewi, nimevurugwa kweli kweli kakaangu.
Pole.
Mimi napenda sana mpira kakaangu.
Najua na moja ya mashabiki bora sana ambao huwa lazima ukisafiri mikoani Jumapili asubuhi lazima uende ibadani, na ukishatoka ibadani unaingia zako kwenye mpira. Nakumbuka kuna mechi moja ya kwenda ilikuwa Morocco, ulipata kabisa nafasi ya kusafiri ile na ndege ya mama, lakini ukasema bwana wewe uendi kwa sababu wewe lazima uende ibadani. Na ndio maana
Ndio maana yake na pale Misri nilikwenda kwa vile Misri nilikwenda ile mechi na Al Masry kwa mechi kucheza katikati ya wiki, ndio maana nikaenda.
ndio
Ile Morocco kila kitu kilikuwa tayari, mimi unajua passport ninayo, sina talaka na mkoba mkubwa, kila kitu. Hela vile vile tayari nilikuwa naye kwa kupitia Grant Care na baadhi ya wadhamini wengine, hela nilikuwa naye karibu milioni kadhaa kadhaa ambazo zilikuwa zimetangazwa. Nilikuwa niko tayari, ilikuwa dola 1200, watu ujilipie kwa gharama zako, nilikuwa niko vizuri. Lakini sasa ratiba, si unajua unaweza kwenda kule Morocco, ratiba ikawa kanisani uende. Na mimi kama nilivyokuambia, nimeenda kanisani miaka 13 na mwezi mmoja na Jumapili moja bila kukosa hata Jumapili moja na misango mimi ya kwanza. Zambia ile nilikwenda, nilisali pale watakatifu wote masala pale Zambia, tulicheza na pale Dynamo.
nakumbuka.
Mimi kama unaona nimeenda sehemu lazima nishiriki ibada.
Sawa
Pamoja na kwamba unakwenda kwenye ibada. Na hichi nachoambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports na mashabiki wa mpira vile vile kwa ujumla, tumpende sana Mungu, tuendekeze sana ibada. Ukishiriki sana ibada, Mungu atakuonyesha mambo ambayo wewe mwenyewe hukutarajia kuyaona.
kabisa,
Yaani utaona yale ya mbele yake bila mwenyewe kutarajia. Uwe Muislamu, shiriki ibada. Nitakushangaa ukiwa mwana Simba Muislamu au uendi msikitini hata siku moja, unakaa mwezi mzima ushiriki ibada. Mkristo ndio uendi kanisani, uendi wapi? Au unashindwa kama wakawe hapo karibu kwenda kwa mzee wetu, mzee wa upako. Tena kama timu yetu juzi yake kufanya fair nzuri kuonyesha watu kwamba shiriki kwa Mungu, huku walimleta Waridi, huku wakamleta Mwamposa, ili kuambia watu wajitie katika habari za kumjua Mwenyezi Mungu.
bulldozer.
Ile ilikuwa nao ni jambo la heri, lakini hichi tunachofanya sisi kwa kweli tuendeleze kumpenda Mungu. Yaani namba moja kabisa, kwanza tumweke Mungu. Haya binadamu tusio, yani binadamu mara nyingi huwa usimwekee dhamana moja kwa moja.
Sasa dakta, sasa ujumbe wako ni upi kwa mzee Mangungu na jopo lake, kwa sababu wao mpaka sasa hivi wamekaa kimya, wao wanafahamu kinachoendelea, alafu ninyi hamfahamu kinachoendelea, na hadi kufikia sasa mashabiki hamjui mnafanya nini.
Wao kama wao wameamua kukaa kimya, basi wache wakae kimya. Si wameamua kukaa kimya, basi wache wakae kimya, na sisi tutawafuata wao. Wao si ndio viongozi wetu?
Ndio,
Wao viongozi wetu. Nakumbuka babu yake na Aziza, Mheshimiwa Rais mstaafu alisema ya kuambiwa changanya na ya kwako. Ya kuambiwa changanya na ya kwako.
changanya na ya kwako.
Babu yake na Aziza, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Ala, ya kuambiwa changanya,
Kwa hiyo ya kuambiwa changanya na ya kwako.
uwanjani unaenda uendi.
Wachani naenda.
Ala.
Tiketi ninayo, tiketi ninayo, naenda.
Unaambiaje na mashabiki wenzako na wao pia waende?
Twendeni uwanjani. Sasa tutafanya wale waliokata tiketi, lakini waliokata tiketi twendeni uwanjani. Ambao hawajakata tiketi wasije wakakata.
Wasije wakakata?
Wale ambao hawajakata tiketi wasije kukata tiketi. Kwa wale waliokata tiketi twendeni uwanjani.
Sasa wasiokata tiketi kwa nini wasikate?
Bro, sitaki kumuingiza kila mtu kwenye matatizo. Maana kwamba kwa milioni kanipigisha shoti, hapana. Kwanza dhambi. Hiyo ni dhambi, sitaki kujiingiza kwenye dhambi. Sisi ambao tuliokata tiketi, twendeni uwanjani na tiketi zetu zile tulizokata uwanjani. Sasa mimi nimekata tiketi nisipoenda uwanjani, ile hela yangu inakuwaje?
Asante sana bwana. Pole, pole. Najua leo hasira una hasira sana we. Hata mtu asikushike bega leo pasi milioni.
Hamna, naisha watu wa mpira sisi tuna fair player.
Ala. Basi bwana tukutane Lupaso hapo.
Fair player, kichwa cha nyoka huwa kibebagi mzigo kaka. Wa mbili havai moja.
Lakini ubao ubwela umeingiwa na ubaridi. Huenda leo mkapasuka leo.
Bro, mtashangaa wale wakichukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Eh?
Mashine kibisawa.
Eh.
Nitashangaa wakichukua ubingwa bila kumkaba Elie Mpanzu kibisawa re. Unakumbuka ile B2 bomba nilikuwa naelezea siku nyingi, B2 bomba Kibu Denis.
Eh.
B2 bomba.
Ndio.
Silaha moja na design kama ndege ya aina ya popo ndio B2 bomba nilikuwa namuongelea Kibu Denis muda mrefu wakati tunamsajili siku zile.
Eh.
Timu tulikuwa na Simba Sports inayoweza ikacheza mechi ya aina yoyote. Mimi hilo sina shaka aina yoyote, isipokuwa sasa hapa mwishoni, unajua mimi nitaka sana nipige mtani. Yaani ile slogan yangu ya ubaya ubwela nimuonyeshe, nifanyie ubandidu wa ubaya ubwela, wajue kwamba Simba ni timu ya aina gani bro. Hicho ndo nachosikitika mimi, mtani lazima nikampopotoe. Uwezo ninao, nia ninaye, kikosi ninacho bro. Sina timu ya kuungaunga mwana kama miaka miwili ya nyuma bro. Nimecheza finali mimi shirikisho, finali shirikisho, wala kutegemea mwamuzi.
Juzi tu hapo.
Unafanya masiara, waamuzi washatoka zao Masri huko bro. Haina kama lile penalti tatu mara kalifunika, hamna penalti, hamna penalti, hamna penalti, hamna penalti, hamna penalti. Hawa tumeletewa waamuzi wale wenyewe wale, yani watani leo tumewakosa 4, piga huwa, mimi nakwambia
Basi bwana. Wewe ile kombe bwana ibidi leo upewe.
penalti.
Kama mtashinda leo bebe ile kombe upewe bwana, uanze kuhangaika nalo.
Mpaka nilipate lile leo, labda nitaenda kuliomba lile la Kisugu.
Asante sana.
Pamoja pamoja, kicheko nacho furaha vile vile, japo kicheko sio furaha.
Ala.
Unaweza ukacheka kumbe ukawa furahi.
Oya, mwanzo amekasirika.